Kabla ya usajili haujakamilika, Simba itatikisa anga kwa kushusha mashine mbili za maana ambazo ni funga kazi. Mmoja ni beki na mwingine ni striker. Mpaka siku ya leo Simba ilikuwa tayari imekwisha kumtambulisha Moses Phiri pamoja na Habibu Kyombo, lakini tumejidhihirisha kwamba wameshakamilisha mazungumzo na striker wa Rivers United Mnigeria Nelson Esor Okwa mwenye umri wa miaka 28, na jana walipanga kumtumia mkataba pamoja na kumalizana na klabu yake ili dili hilo limalizike haraka iwezekanavyo. Sio huyo tu, kocha Zaroni Maki amewaambia viongozi kwamba kuna beki mmoja alikuwa naye Wydad Casablanca na mtaka nafasi yake isizibwe. Simba ambayo inakamilisha mipango ya kwenda kambini nchini Misri Julai 15 mwaka huu iko kwenye harakati za kumalizana na mastaa hao wawili kwa haraka, na wanaamini kwamba huo utakuwa usajili wao mtamu zaidi katika dirisha hili. Awali Simba ilikuwa inataka beki wa kati kutokea Ethiopia, lakini kocha ameangalia faili hakulielewa, akawaambia viongozi waachane naye wamchukue huyo wa kwake ambaye bado jina limekuwa siri kubwa. Inaelezwa mabosi wa Simba wamefanya mazungumzo na Okwa, ila aliwaeleza alikuwa na mkataba wa miaka 3 na Rivers United na umebaki mwaka mmoja. Kwa maana hiyo, kabla ya kufanya lolote wanatakiwa kumaliza hilo na Simba wanaelekea kukamilisha. Mabosi wa Simba walifanya mazungumzo na uongozi wa Rivers United na wamekubaliana kununua mkataba wa mwaka mmoja uliobaki wa Okwa, kisha mchezaji kutaja maslahi binafsi anayohitaji ambayo nayo wameafikiana. Lakini tunajua kwamba kinachosubiriwa wakati huu ni Simba kuingiza pesa kwenye akaunti ya Rivers pamoja na mchezaji ili kupewa barua pamoja na kumpa mkataba wa miaka 2 waliokubaliana. Muda wote kuanzia leo Simba itamtumia mkataba Okwa na kusaini kama itakuwa tayari imekamilisha mambo hayo. Okwa ni nahodha wa kikosi cha Rivers na amekiongoza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Nigeria msimu huu. Simba wamevutiwa naye baada ya kuonyesha kiwango bora kwenye mechi mbili dhidi ya Yanga katika ligi ya mabingwa msimu uliopita. Alipotafutwa Okwa alisema amefikia hatua nzuri na Simba, ambacho anasubiri ni utaratibu wa usajili wake kukamilika. Mazungumzo yetu yamekwenda vizuri na tumekamilisha kila kitu ambacho tunasubiri wakati huu ni Simba kufuata huo utaratibu, kisha ni saini mkataba wao kama watautuma nikiwa huku Nigeria au nitakuja kukamilisha kila kitu hapo Tanzania, alisema Okwa aliyezaliwa Disemba 26 mwaka 1993, na kuongeza hivi: kama hakutakuwa na mabadiliko na kila kitu kikienda tulivyokubaliana, nitakuja Simba na msimu ujao nitakuwa mchezaji wa kikosi hicho. Tusubiri muda utaongea. Simba ni timu kubwa hapa Afrika. Ikitokea nafasi ya kuhitajika mchezaji yote, kama ilivyo kwa upande wangu, si rahisi kupoteza fursa kubwa kama hiyo. Lakini tuliwahi kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya Simba Salim Trey Again, alisema msimu huu watakuwa na kikosi bora zaidi. Kwa hivyo tunaona kabisa kwa haya yanayoendelea basi ni dhahiri shairi kuwa kweli watakuwa na kikosi kikali zaidi, kama tu pia wataweza kukamilisha basi saini ya mchezaji huyo ambaye ni striker, lakini mwingine basi akiwa ni beki. Huyu Mnigeria yeye anaitwa Nelson Esor Okwa, lakini huyo beki ambaye kocha amemtaka basi jina lake limehifadhiwa kutokana basi na wasije wakapigwa. Yeye anatokea pale Wydad Casablanca. Basi kwa undani zaidi wa habari hii, mimi naomba tu nikusii basi usikae mbali na sisi kabisa, usikae mbali na sisi, tutaendelea kuletea update nini kinaendelea, wapi Simba wamefikia ama mwafaka walichofikiana Simba pamoja na mchezaji huyu, lakini pia klabu yake ya Rivers. Naitwa Rehema Kavishi, hii hapa ni Dream Online TV.